A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, kutokana na umuhimu wa swala ya maiti, kumswalia mayit, nimeonelea kwamba kutaja namna kwa ufupi kabisa katika jambo la kumswalia mayit, ili kwa yule ambaye alikuwa hajui namna kumswalia mayit, basi anapoambiwa kwamba kuna swala ya mayit aweze kutekeleza swala hiyo ya mayit kwa njia ambayo ilikuwa nyepesi sana. Swala ya mayit ina takbira nne na zimekuja baadhi ya riwaya zikaonyesha kwamba kuna takbira tano na baadhi ya riwaya zimekuja takbira mpaka kufika takbira tisa. Lakini sisi tutaielezea swala ambayo yenye takbira nne. Swala yenye takbira nne, swala ya mayit, kumswalia mayit. Takbira ya mwanzo ukisha kusema Allahu Akbar, utasoma Suratul Fatiha. Nayo Suratul Fatiha utasema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin amin. Ukisha kusoma Suratul Fatiha hii, zimekuja baadhi ya riwaya ambazo amesahisha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, ambazo zinazoonyesha baada ya kusoma Suratul Fatiha utasoma na sura nyingine yote ile, ima kama kul huwallahu ahad au kul a'udhu birabbil falaq au kul a'udhu birabbin nas au sura nyingine yote katika sura nyinginezo katika Qur'ani. Baada ya kumaliza hapo utasema takbira ya pili Allahu akbar. Kisha baada hapo utamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sigha miongoni mwa sigha ambazo zilikuwa zimekuja, lakini mimi nitaisoma sigha moja. Utasema baada ya kutoa takbira ya pili utamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Utasoma swala hiyo kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa wale ambao walikuwa hawajaizingatia, hawajahifadhi, na rejea tena utamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ukimaliza jambo la kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, utasoma takbira tatu, utasema Allahu Akbar. Katika takbira tatu utaomba dua, na miongoni mwa dua ambazo zilikuwa zimekuja utasema Allahumma abduka wabnu amatika ihtaja ila rahmatika wa anta ghaniyun an adhabihi in kana muhsinan fazid fi hasanatihi wa in kana musian fatajawaz anhu. Utasoma dua Allahumma abduka wabnu amatika ihtaja ila rahmatika wa anta ghaniyun an adhabihi in kana muhsinan fazid fi hasanatihi wa in kana musian fatajawaz anhu. Na ukimaliza kusoma dua hiyo au dua nyingine yote miongoni mwa dua zilizokuwa zimekuja, utasoma takbira ya nne Allahu Akbar. Na takbira ya nne vile vile anaomba dua mayit, sawa ikiwa utairejea dua hii hii Allahumma abduka wabnu amatika ihtaja ila rahmatika wa anta ghaniyun an adhabihi in kana muhsinan fazid fi hasanatihi wa in kana musian fatajawaz anhu, au utasoma dua nyingine yote ambayo ilikuwa imekuja. Na ukimaliza hapo utatoa salamu kulia na salamu upande wa kushoto, na hapo utakuwa umemaliza swala ya kumsalia mayit. Wallahu a'lam. Na hiyo ndio swala ya kumsalia mayit. Kwa hiyo Muislamu, unaposikia kuna swala ya kumsalia mayit, basi usikae nje ukawa unapiga story kwamba watu wako msikitini wanamsalia mayit, bali jifundishe swala hii ya kumsalia mayit ili wewe upate malipo ya qiratu. Yani ukimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam unakuwa unapata malipo ya qiratu, na qiratu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kama Jabali Uhudi. Maana yake kwamba ukimsalia mayit, kwa maana ukiswali swala ya mayit ukiondoka pale, afwan, sio kumsalia Mtume, bali ukiswali swala ya mayit, kuiswali ile swala ya mayit, basi ukiondoka pale unahesabika kwamba wewe Umeondoka na qiratu, na yani malipo ya qiratu, na malipo ya qiratu sawasawa na mlima Uhudi. Kwa hiyo ni swala ambayo muhimu sana mtu kushikamana nayo na kudumu nayo. Wallahu a'lam wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.